Heshima ya watoto wa kike na wa kiume, kutokubali mila mbovu zinazoletwa na nchi za kimagharibi za kutaka kuleta mambo ya ugei na mambo ambayo kwamba ya usago. Hiyo ni sera ambayo kwamba sisi tunapinga kwa nguvu zote, hata ikiletwa na rais wowote wa dunia itabakia kwetu kwamba ni haramu na hakuna wakati kubali. Kwa leo namshukuru Mola, hiki kikao tuko hapa hivi sasa ni kikao kimekusanya CIPK kutoka Baringo, CIPK kutoka Nandi, CIPK kutoka Uasin Gishu, CIPK kutoka Kapsabet, pamoja na kaunti ambayo kwamba ndiyo mwenyeji, kaunti ya Nakuru. Na ni lengo kubwa na ni kazi yetu CIPK kuanzia utawala wa rais wa pili wa Kenya, tumeweza kuweka amani katika sehemu nyingi zilizokuwa na mapigano ambapo kwamba hata serikali ilishindwa, lakini CIPK ikaweza kusuluhisha jambo kama hilo. Na ni sera yetu kupambana na madawa ya kulevya aina yoyote, kuanzia miraa, mongoka, pombe, na kwetu pombe zote ni haramu, brown sugar, cocaine na mengineyo. Vile vile ni katika sera yetu kuhakikisha vijana wa Kiislamu hawatumiki na makundi ambayo kwamba yanajidai kuwachukua vijana kwenda kupigana katika nchi nyinginezo kwa njia ya kiugaidi, na tumejaribu kuweza kuokoa vijana wengi, na hayo ni moja katika yale leo tumezungumza, na pia kuzungumza heshima ya watoto wa kike na wa kiume, kutokubali mila mbovu zinazoletwa na nchi za kimagharibi za kutaka kuleta mambo ya ugei na mambo ambayo kwamba ya usago. Hiyo ni sera ambayo kwamba sisi tunapinga kwa nguvu zote, hata ikiletwa na rais wowote wa dunia itabakia kwetu kwamba ni haramu na hakuna wakati kubali. Na tunawahimiza vijana waweze kufunga ndoa na kujiepusha kabisa kukaa hivi hivi, na kama alivyozungumza wenzangu, ili waendelee kujitafutia elimu kwa upande mwingine. Na tunawaambia county government ya hizi sehemu, kwa kuwa Waislamu bado ni minority, wahakikishe wanapochukua wafanyikazi iwe ni lazima Waislamu wahusishwe. Na ndugu yetu hapa ni MCA, hilo ni jambo tunataka tulione linakuwa ni haki yao, kwa kuwa wana fungu la minority, na ni wajibu wa governor wa hapa na magavana waliotaja zile kaunti nyingine hizo wawahusishe Waislamu. Upande wa serikali ushirikiano ni mzuri, na yale maneno yote tayari mwakilishi atayapeleka, na tunaamini kwa ushirikiano bora tunaweza kufanikiwa na tunaweza kufika lengo lile ambalo kwamba tunalolitaka kwa leo. Na hakika kwa upande wa Waislamu wa maeneo haya leo ni siku kubwa. Ile idadi tuliweka watu 300 nafikiri hata wamezidi, na hata kina mama mumeona katika Uislamu nafasi wanapewa, mumekuja mkawaona Gen Z wa kina mama wakizungumza, na hiyo ndio sera yetu. Wassalamu alaikum.